Ilivyo ni kwamba yani swali hilo linauliza vipi tunasema ya kwamba ikiwa hujja wa Mwenyezi Mungu atakuwa yupo, dunia itakuwa, kwa kauli yake anaita destruction. Mimi nailete kwenye hadithi vile ilivyo, inasema hadithi, laula alhujja lasakhatil ardh, yani lau kama si kuwepe kwa huyu imamu alhujja, ardhi ingeangamia. Inayokusudiwa ni nini tukisema ya kwamba imamu angekuwa hayupo, lazima kuwepo na hujja wa Mwenyezi Mungu? Ni ina maana mbili. Maana ya kwanza ni kwamba kimaumbile, tunaita kwa Kiarabu tunaita takwinia, kimaumbile. Kuna silsila ya katika maumbile. Ile silsila ya maumbile ni lazima kuwe ni kama hivi. Kwa mfano, ili tuweze kupata hii stima ambayo iko hapa, umeme ambao ndio uweze kutufikia sisi. Umeme unatoka wapi? Kuna dam zimetengezwa zinapiga maji, lakini kuna kitu transformer kubwa ambayo iko kule, ndio inatoa maji, inafanya vile, alafu inapotoa inatoa kwa nguvu sana, yani electricity ile ambayo inayotoka kule po nini yake, voltage yake iko juu sana sana sana. Sasa ndio itufikie, inakuja ikipunguzwa. Kuna nini? Transformer ndogo zinakuja mpaka kufikia mpaka mahali tulipo. Sasa hiyo transformer hiyo kubwa, lau kama ingekuwa haiko ya kupunguza, au hizi transformer lau kama zingekuwa hazipo, tungeungua. Yani hiyo stima ikuje tu mara moja itachoma hizi na italipuka na itachoma kila kitu. Kwa hivyo lazima kuwe na kitu cha kureduce ile. Hiyo ni katika mfano tu ndio tuweze kuelewa. Katika maumbile pia vile vile Mwenyezi Mungu anapoumba kuna silsila ya uumbaji. Yani kwamba kitu kinapotoka katika tuseme level ile ya juu ya uumbaji, yani katika marhala hizo za juu, kwa sababu sisi tuna sehemu za al-arshu, al-qalam, al-kursi, tunashuka tunakuja bingu ya kwanza, bingu ya saba, bingu ya sita, bingu ya mpaka tufike bingu ya kwanza na nini. Kwa mfano zinapokuja sasa katika uumbaji, ndio ikuje sasa katika sisi hapa tuko katika daraja ya chini kabisa ya material, ya uzito kabisa, lakini tunapoenda huko uzito unapungua, tunazidi kuwa light, body yetu, material yetu inapungua, inakuwa zaidi ni spiritual zaidi mpaka kwenda kule. Na ndio sababu unakuta Mtume alipofika na malaika Jibril walipofika sehemu, malaika Jibril akasema ya kwamba mimi siwezi kupita hapa, nikipita tu kisehemu kidogo ninaungua, naangamia. Basi akabaki Mtume akaenda peke yake, kwa sababu kulingana na mwili wake unawezana na hiyo. Yani tukizungumza kwa hii voltage, kwa lugha ya voltage, yeye anawezana na hiyo voltage kubwa. Ama huyu voltage yake ni kiasi, hana nguvu, inaweza kulipuka hiyo nini transformer yake, haina nguvu ya kupokea ku straight, mpaka kuwe na wengine za kupunguza. Sasa ndio hivyo, ndio tunasema hiyo ni kimaumbile. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, wa katika silsila ya kuteremka ya uumbaji nini, yeye yupo, ndio katika vitu viumbike ndio viweze kupatikana katika kushuka na yeye ni mfano wa nini, transformer ambayo inapunguza zile nguvu na makali na daraja za nini za kiumbe kile, mpaka ndio kiweze kupokea hiki cha chini kiweze kupokea kuwepo kwake. Hiyo ndio system ambayo iko. Na maimamu pia wanaingia katika hii silsila, hawa ndio kama transformer zingine. Kwa hivyo imamu au hujja wa Mwenyezi Mungu anapokuwa yuko sasa, hiyo ni katika maumbaji. Katika mambo mengine pia yako yale ambayo kila siku tunapokea, kuna riziki zinashuka kutoka juu, kuna mambo yanatoka, kuna mipango mingi ambayo tunapangiwa ya kila siku na Mwenyezi Mungu.
Inashuka mpaka hivyo, na ndio sababu tunaona kwa mfano tunaambiwa kina siku ambayo inaitwa Lailatul Qadr. Lailatul Qadri ndio inaitwa tanazzalul malaikatu waruhu fiha, walruhu fiha biidhnihi min kulli amrin. Yani usiku huo mambo yote ya mwaka mzima yanashuka, malaika na nini na roho wanashuka, wanamletea yule ambaye ndio tuite ndio transformer wa mambo yote, anapokea mipangilio ya mwaka mzima ya kwamba huyu ataenda hija, huyu atafariki, huyu atapata riziki, atatajirika, huyu na ndio aya nyingine pia inasema fiha yufraku kullu amrin hakim, katika usiku wa Lailatul Qadri, hapo ndio mambo yote yanakuja yanaanza kugawanywa. Amri ni kama vile, angalia kama serikali, serikali kuna katiba inakuja. Haya, wanapoanza kuifungua iko katika hali ya uzito, ni katiba, ni kitu kikubwa. Tunaingia kwenye bunge, inaanza kupasuliwa, yani kuna hii sheria tuanze kuifungua. Inaingia katika wizara ya nini, ya maji, hii wizara ya fulani, wanapatiwa sheria zinazohusiana na hiyo. Wao nao wakiingia wanazidi kupanua, wanasema hii inaenda katika town fulani, hii inaenda. Sasa ni kama kitu kikubwa ndio kinaenda kikipasuliwa pasuliwa, unaona, na haiwezi kuja tu straight. Katiba ikuje tu straight iwekwe kwenye nini, kwa chief, tekeleza katiba. Utawezaje kutekeleza katiba? Ni kubwa, ni ngumu, imefungika. Sasa ndio inafunguliwa kidogo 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 kidogo, yeye anapatiwa ile ambayo inahusiana na mambo ya nini, ya chief, maeneo yake na sehemu yake, hivyo hivyo. Kwa hivyo tukitoa hii silsila, kwa hivyo ndio inasema laula alhujja, yani lau kama huyu hujja hata kuwepo, atoke katika ile silsila, yani kama vile utoe transformer hapa katikati, nini ile nini itakuja kwa nguvu zaidi, itachoma hizi zingine. Kwa hivyo ndio hivyo malaika nini, huyu hujja katika ile silsila lazima akuwepo katika upande wa kushuka, yani nini, maumbile au viumbe au harakati na system ya Mwenyezi Mungu katika hii ni katika maumbile, kuwepo kwake tu, kuwepo tu kwake, si ati kwamba amefanya kitu kingine. Yeye anasaidia katika kushukisha mambo haya, na ndio sababu unakuta dua zake nini zake zile anazoomba na nini zinatuathiri sisi, zinatusaidia. Lau kama si hao tungekuwa tungeangamia. Ona, na ndio sababu nini tunaambiwa kwamba mtume anaangalia haya. Kinyume chake pia opposite ni kwamba pia vitendo vyetu kupanda juu havina nguvu ya kupanda juu, havina nguvu. Yani wewe umetenda kitendo kinahitaji ndio kiweze kupaa huko juu, kinahitaji kusukumwa. Kwa hivyo ndio unakuta malaika ni mpaka akuja akipokee, kisonge mbele, mtume akipokee au maimamu. Ndio Qur'ani ndio inasema ya kwamba katika aya inasema wakuli'malu, aya inasema tendeni matendo yenu, swalini, mfunge nini, fasayara Allahu amalakum, Mwenyezi Mungu ataangalia matendo yenu, wa rasuluhu, na mtume wake, walmu'minun, wao ndio wanachunguza matendo yako kabla ya kupanda. Na pia nini, mtume anaitwa nini? Shahid na shuhada, sijui ni litakuna ala nasi shahida alaihim wa yakunu sijui nini liyakunu shuhada ala nasi wa yakuna rasulu shahidan alaihim. Wanasema kuna hao ambao ni maimamu wa Mwenyezi Mungu, maimamu khas, wao wanakuwa ni mashahidi juu ya matendo yetu na nini. Wayakuna rasulu shahidan alaihim, na mtume anakuwa yeye ni shahidi juu yao. Sasa wao wanashuhudia kabla ya nini, ya siku ya Kiyama. Kwa hivyo wanashuhudia matendo yetu. Kwa hivyo katika kupanda inahitajika hao mashahidi, malaika wanakushuhudia, maimamu wanashuhudia, mu'minun wanaitwa, mtume pia ni shahidi anashuhudia pia, Inaendelea hivyo ndio ifike kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuna silsila kwa upande ya kupanda, kwa upande wa kushuka. Ukitoa hii, ile system imekuwa imeharibika na kila kitu kinaharibika. Kwa hivyo ndio ana dauru hiyo katika majukumu yake na hiyo ndio hali ambayo iko. Kwa hivyo yeye kuwepo kwake daima lazima awepo, na Mwenyezi Mungu pia katika kutimiza hoja zake anawatumia hawa. Hawa ndio wanaitwa, ndio sababu wakaitwa hoja, wa kutimiza hoja za Mwenyezi Mungu zile. Ndio wewe kesho usikuje ukawa na nini na hoja ya kujitetea ya kwamba yeye ilikuwa hivi hivi. Lazima Mwenyezi Mungu anaweka hoja ambaye yeye sasa ndio anakuwa anachunga na anathibitisha kwa upande wa Mwenyezi Mungu ya kwamba hiki kitendo ulitenda, kwani ulitenda. Ukijitetea unaambiwa Mwenyezi Mungu anasema mbona si kuna mtu ambaye ni hoja ambaye ye mwenyewe pia alikuwa akitenda matendo ambayo pia wewe unasema hukuweza. La, yeye alikuwa na uwezo wa kufanya na akafanya. Kwa hivyo kwa upande wa nini, kwa mukhtasar ni kwamba nini na kwa upande wa kimaumbile na upande wa kisheria pia katika tashriia ndio wasemavyo hayo yote ni kwamba tunahitaji imamu, tunahitaji hoja wa Mwenyezi Mungu awepo, na ni ngumu, haiwezekani wakati wowote kukawa hakuna. Ndio mediator kwa lugha ya Kizungu wasemavyo, mediator baina yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tafadhali.